Huku zikiwa zimesalia siku 17 kabla ya uchaguzi mkuu, wadau mbalimbali wameirai serikali kutoa hakikisho ya usalama kwa Wakenya wakati wa uchaguzi. Mashirika ya kupigania haki za kibinadamu aidha yametoa wito kwa asasi husika kuhakikisha kuwa familia za watu 57 waliouawa wakati wa machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 wanapata haki ili kuwapa Wakenya imani na asasi za usalama pamoja na idara ya mahakama. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Katika mtaa wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu, Lensa na Joseph Abanja wanawalea wanao wawili kwa furaha. Picha ya binti yao Samantha Pendo ikining'inia ukutani kama kumbukumbu. Pendo aliaga dunia mwaka 2017 akiwa na miezi 6 kutokana na majeraha ya kichwani baada ya kupigwa na kifaa butu na afisa wa polisi wakati wa machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Kumbukumbu hiyo ikipatia familia hii kiwewe kuhusu usalama wao katika uchaguzi ujao.
I'm not sure kama itakuwa peacefully ama bado itakuwa na virugu. Na mimi chenye nilipitia mimi ndo najua. Sasa siwezi tamani kitu the same nipate tena hapa.
Sasa imebaki mimi naona tu mwanangu kwa picha, election ndio hii sai. Siwezi kubali watu wangu wakae hapa tena. Hakuna siku election yote itapata watu wangu hapa.
Samantha Pendo ni mmoja kati ya watu 57 walioripotiwa kuuawa katika machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, huku familia za waathiriwa zikiachwa kutafuta haki kwa wapendwa wao. Mahakama ya Kisumu ilitoa mwelekeo ya kuwashtaki maafisa 31 wa polisi kwa kosa la mauaji ya mtoto Pendo, ila hadi sasa kesi hiyo haijawasilishwa kotini.
The criminal justice system fails not only because it doesn't return a verdict, but because it takes so long for people to find out what happened and how to get justice.
Kukiwa kumesalia siku 17 kabla ya uchaguzi mkuu, asasi mbalimbali sasa zimeirai idara ya mahakama na ile ya usalama kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata haki, huku usalama wao ukihakikishwa wakati wa uchaguzi wa Agosti 9. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.